Urusi wa babu. Babu mwenyewe sometimes. Babu mizimu yake bwana. Matofali ya kule juu kule ng'ambo kule. Asali. Sielewi. Mizimu ya babu. Poa mama. Mizimu ya babu. Mbagala. La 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 la. Oh la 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 la.
Ndio umekosea masharti.
La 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 la.
Nilikwambia lakini
Amejamba, amejamba jamba. Tupande pikipiki. La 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 la.
Toka! Ndio limekuwa lichizi aise.
La la la. Panda. Panda tuondoke. Changanya mbaliga na mavi.
Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Ninakwenda kumkaribisha mamangu wa kiroho. Maana baba amepata na safari kidogo, ametoka. Kwa hiyo kwa mama sina budi ya kumkaribisha. Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno. Tufumbe macho tuombe. Asante Baba wa mabwana kwa kuwa umeweza kutuamsha salama. Tazama sasa tuko katika ibada yako takatifu. Tunaomba utuongoze katika somo hili tunaloenda kulisoma, tuweze kukusikia na tuweze kulielewa. Baba mtakatifu, tuko mbele zako, heshima ni zako, tunakuomba na kukushukuru. Amen.
Amen.
Leo somo litatoka katika Hesabu 23:23, nalo linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani yaliyotendwa na Mungu. Haleluya. Basi naombeni tukae.
Haleluya kwa Mungu. Haleluya! Sijasikia makofi na vigelegele kwa Mungu. Amen. Basi ni muda wa ushuhuda. Napenda kukaribisha ushuhuda, mwenye ushuhuda. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kutoa ushuhuda wangu. Sisi ni familia ya Mzee Okite, nikiwa na wadogo zangu watatu. Tulikuwa tulijui kanisa kabisa, lakini kuna siku tukakutana na mama mchungaji akatuhamasisha kuja katika hili kanisa. Kuna siku tulikuwa tuna ugomvi na kaka yetu, alikuwa anataka kushiriki mambo ya mizimu, hapendi kabisa mambo ya Mungu. Alikuja nyumbani akadondosha na hii ilizi, na leo nimekuja kutoa ushuhuda ilizi hii ni hii hapa.
Oh Jesus.
Naona shetani ameamua kujidhihirisha. Naona Mungu ameamua kusimama na sisi, ameamua kuonyesha kwamba hakuna kama yeye.
Na tunapenda kumshukuru mama mchungaji kwa sababu sisi ndio mara ya kwanza kuja kanisani siku ya leo.
Karibu sana. Makofi jamani, makofi jamani. Makofi kwa Yesu. Yeye ni mkuu. Yeye ndiye kimbilio.
Wadogo zangu walikuwa wanaogopa kabisa, wakasema dada usishike, tunaweza tukazulika. Nikasema yupo aliye hai atanilinda.
Makofi kwa Yesu. Wake up, wake up. Asante. Usiondoke, usiondoke. Ndugu zako wapi uliokuja nao? Kuna mtu yeyote uliokuja naye? Familia?
Nilikuja na wadogo zangu watatu, ila kaka yetu hapendi kuja kanisani, alitukataa.
Basi waje kukusalimia. Ndugu, jamani ndugu. Karibuni jamani. Unajisikia kichwa kinauma? Karibu sana. Usiogope jamani, karibu karibu. Dada hapa njoo. Karibu karibu. Usiogope. Usiogope kwa Yesu. Kama mchungaji, karibisha sasa. Karibu. Ili ya maombi.
Naombeni mpige magoti tuweze kumnyenyekea Bwana wetu. Naomba wazee wa kanisa tuweze kuja kuwafanyia maombi vijana hawa kondoo wa Mungu walioamua kujileta mbele za Mungu. Karibuni wazee wa kanisa. Tuombeni.
Tuna asante Mungu Baba Mwenyezi kwa ajili ya baraka zako.
Nakushukuru kwa sababu Mungu umewaleta watumishi wako.
Kwa ajili ya ibada hii takatifu.
Naomba Bwana uwaponye,
Kila
Uweze kuponya,
uwaponye
asante Baba watumishi wako
uweze kuwaponya,
kila
magoti hapa.
uweze kushusha uwezo wako, uweze kushuka katika mioyo yao, uweze kushuka katika mwili wao.
Ukaendelee kumgusa mmoja baada ya mwingine. Maana Bwana wewe una njia wenyewe na wewe umekuja leo jina la Yesu Bwana.
Ninawasha moto, ninawasha moto, moto kwa Yesu, moto kwa Yesu, moto kwa Yesu, kwa jina
Ukaendelee kuwapa neema yako Baba. Ukaendelee kuwakirimia Baba. Ukaguse mioyo yao Baba. Katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
Baba, tunavunja katika kila agano. Tunavunja katika kila shetani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, kila nguvu mbaya iliyokuwa ndani ya miili yao ninakwenda kuibomoa, ninaikanyaga katika jina la Yesu.
Katika kila aliyenuia nia mbaya, basi kamrudie mwenyewe. Katika kila aliyenena neno baya juu yao, mwenyewe. Maana neno lako mkali kuwili.
Ninavuta nguvu zote za kiganga, ninavuta nguvu zote za kichawi, ninakwenda kuzichoma katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu hakuna uchawi wala uganga mbele yako. Hakuna uganga mbele yako. Katika neema yako
Hili zote za kichawi ninakwenda kuziharibu katika jina la Yesu.
Asante Baba Yesu, tunavunja kila aina ya maagano.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, katika neema yako ni kwa damu ya Yesu Kristo.